Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora ni idara huru ya serikali inayojitegemea ambayo imeundwa kufuatia ibara ya 129 ibara ndogo ya kwanza ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Ibara ya 130 ibara ndogo ya kwanza C, F na G ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vifungu vya 6 kimoja kidogo cha kwanza C na G na kifungu cha 15 kidogo cha kwanza A na 28 kidogo cha kwanza A, B na F vya sheria ya Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora sura ya 391 imeipa tume mamlaka ya kufanya chunguzi mbalimbali kwa jambo lolote linaloashiria au kuthibitisha kuvunjwa kwa haki za binadamu au kukiukwa kwa misingi ya utawala bora hapa nchini. Vile vile kifungu cha 6H kinaipa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora mamlaka ya kutembelea magereza na sehemu nyingine wanamozuiliwa watu kwa lengo la kukagua uzingatiaji wa haki za binadamu katika maeneo hayo ambayo tunayatembelea. Ndugu waandishi wa habari, jukumu la msingi la Jeshi la Polisi ni kulinda usalama wa raia na mali zao. Pamoja na majukumu mengine yaliyoainishwa katika sheria za Jeshi la Polisi ikiwemo kukamata, kufanya upekuzi, kuwaweka watuhumiwa mahabusu, kufanya upelelezi kuhusiana na matukio ya uhalifu na kufanya mahojiano na watuhumiwa. Sheria ya Jeshi la Polisi na huduma saidizi sura ya 322, sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 na kanuni za Jeshi la Polisi za mwaka 2013 zimeainisha mamlaka hayo ya polisi na utaratibu unaopaswa kufuatwa wakati wa utekelezaji wa mamlaka hiyo. Tathmini ya ujumla ya tume inaonyesha kwamba Jeshi la Polisi linafanya kazi zake vizuri, na ndiyo maana kwa sasa kuna amani na utulivu nchini na uhalifu umepungua. Hata hivyo, pamoja na tathmini hiyo ya ujumla, kwa nyakati tofauti kumekuwa na malalamiko kutoka kwa watuhumiwa na wananchi, na wakati mwingine kupitia vyombo vya habari kulalamikia Jeshi la Polisi kuhusu matukio ya uvunjwaji wa haki za binadamu na ukiukwaji wa misingi ya utawala bora. Ndugu waandishi wa habari, kuanzia mwaka 2020 hadi 2022 tume imekuwa ikifuatilia mwenendo na utendaji kazi wa Jeshi la Polisi ikiwemo na taasisi nyingine kwa kufanya chunguzi 10 zinazohusu tuhuma dhidi ya jeshi hilo, pamoja na kutembelea vituo vya polisi katika baadhi ya mikoa nchini. Tume pia imekuwa ikiwatembelea mahabusu waliozuiliwa katika magereza ambako pia ilipata taarifa za malalamiko ya mahabusu kuhusu kuvunjiwa haki zao walipokuwa katika mahabusu za polisi. Chunguzi hizo zilifanyika katika wilaya ya Kinondoni, wilaya ya Ubungo na Ilala katika mkoa wa Dar es Salaam. Vile vile chunguzi ilifanyika katika wilaya ya Mwanga mkoani Kilimanjaro, wilaya ya Kilosa na Mvomero katika mkoa wa Morogoro, na wilaya ya Tabora mjini kwa mkoa wa Tabora. Pia tume ilifanya chunguzi katika wilaya ya Mafinga kwa mkoa wa Iringa, wilaya ya Handeni kwa mkoa wa Tanga na wilaya ya Masasi kwa mkoa wa Mtwara na mkoa wa Mjini Magharibi Zanzibar. Ndugu waandishi wa habari, katika kipindi hicho tume pia ilitembelea baadhi ya vituo vya polisi kwa lengo la kukagua uzingatiaji wa haki za binadamu katika vituo hivyo. Vituo vilivyotembelewa ni kutoka mkoa wa Dar es Salaam, Mkoa wa Pwani, mkoa wa Tanga, Dodoma, mkoa wa Mwanza, Ruvuma, Lindi na Mtwara. Mikoa mingine ni Mjini Magharibi, Kaskazini Unguja, Kusini Unguja, Kaskazini Pemba na Kusini Pemba. Ndugu waandishi wa habari, katika chunguzi za ziara hizo tume ilibaini mambo yafuatayo. Kwanza, katika chunguzi hizo tulibaini kwamba kumekuwa na mazingira ya watuhumiwa kupigwa na kuteswa wakati wa ukamataji au wakati wa upelelezi ukiendelea kwa madhumuni ya jeshi la polisi kupata taarifa zinazohusu matukio ya uhalifu, ikiwemo watuhumiwa kupata madhara ya mwili na wakati mwingine kupoteza maisha. Pili, kuwepo tuhuma za rushwa dhidi ya baadhi ya askari. Tatu, baadhi ya askari polisi kutoa taarifa zisizo sahihi kuhusu vitendo vinavyolalamikiwa na wananchi. Nne, askari polisi wanaopatikana na hatia kupewa adhabu isiyowiana na kosa husika. Tano, baadhi ya watuhumiwa kuwekwa mahabusu za polisi kwa muda mrefu bila ya kupelekwa mahakamani au kupewa dhamana. Na sita, uhaba wa vitendea kazi, uchache wa nyumba za kuishi askari, uchache wa askari polisi na miundombinu chakavu katika vituo vya polisi. Ndugu waandishi wa habari, kwa mujibu wa kifungu cha 28 kidogo cha pili cha sheria ya tume, tume inatakiwa kutoa mapendekezo kwa mamlaka husika mara baada ya kukamilika kwa uchunguzi. Katika kutekeleza matakwa haya ya kisheria, tume imekuwa ikitoa taarifa zake pamoja na mapendekezo kwenye mamlaka mbalimbali, ikiwemo mamlaka iliyolalamikiwa kwa lengo la kuchukuliwa hatua stahiki zitakazosaidia kurekebisha mwenendo au tabia inayobainika kuvunja haki za binadamu na ukiukaji wa misingi ya utawala bora. Pamoja na mapendekezo yaliyotolewa kwenye taarifa hizo mbalimbali ambazo tumeziwasilisha katika mamlaka zinazohusika, tume ingependa kusisitiza yafuatayo: la kuleta ufanisi na kuepuka vitendo vya uvunjifu wa haki za binadamu na ukiukwaji wa misingi ya utawala bora, jeshi la polisi lihakikishe utendaji wao wa kazi unazingatia sheria, kanuni na miongozo ya utekelezaji wa majukumu ya jeshi hilo. Pili, makosa yanayofanywa na askari polisi yenye mwelekeo wa kijinai yachunguzwe kwanza na taasisi nyingine huru za umma au vyombo ambavyo vitaweza kuundwa kwa mujibu wa sheria. Tatu, kwa ajili ya kuongeza ufanisi, jeshi la polisi litekeleze mapendekezo yanayotolewa na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. Nne, serikali iimarishe jeshi la polisi kwa kulipatia vitendea kazi, kuendelea kuwajengea makazi bora, kuongeza idadi ya askari polisi na kuimarisha miundombinu. Na tano, wananchi waendelee kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kusaidia kuzuia na kupambana na vitendo vya uhalifu.